Harmonize amefanya remix ya Champion, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana ya msanii Kontawa, na ameweza kuimba vizuri sana mule ndani. Lakini comments bana kuhusiana na verse ya Harmonize, kuna baadhi ya watu ambao wamependa hiyo verse, lakini kuna watu wamesema ameharibu, yani ngoma ya Kontawa hiyo Champion, Kontawa ameimba verse yake vizuri sana, lakini aliyekuja kuharibu hiyo verse ni Harmonize. Hayo ni maoni ya watu, kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini pia nawe unaweza ukasema maoni yako, kwa sababu haya maoni ya watu ambao wanasema Harmonize kaharibu ni wale ambao wanasema kwamba kwa nini kaimba maisha yake mule ndani, kamdisi kama kawaida, kamdisi Babu Tale, kamdisi meneja Sallam SK na vitu kama hivyo, kajisifia yeye katoka wapi Chitoholi. So watu wakawa wanazungumza kwamba kwa nini uzungumzie maisha yako, ingawa tunaangalia upande wa Kontawa, yeye ameimba in general, yani kawaimbia wa Tanzania na watu kwa ujumla ambao wanakuwa wanapitia maisha ya aina fulani. So hayo ni maoni mbalimbali ya watu ambao wameweza kusema baada ya remix hiyo ya Champion kuweza kuachiwa. Utaniambia hapo pia kwenye sehemu ya comment na wewe maoni yako ni yapi? Ni kweli Harmonize kaharibu au kaitendea haki remix hiyo ya Champion? Sasa tunafahamu kwamba baada ya remix hiyo kuwa iko tayari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja kama nilivyokuambia ameweza kutoa maoni yake na kila mmoja ameweza kusifia kwa upande wake. Sasa Harmonize nafikiri atakuwa ameyaona mambo ambayo watu wamechukizwa baada ya kuona ameimba maisha yake kwenye hiyo nyimbo. Hasa baada ya kuona hivyo, Harmonize bana akatumia maneno ambayo ni mazito sana, na hiki pia kimenifanya mimi nikutengenezee hii story kwa sababu ni story ambayo imegusa pande mbili, imegusa kifo na imemgusa mtu ambaye aliacha historia, sio bana? Hapa tunamzungumzia msanii wa kuigiza, msanii wa Bongo Movie ambaye hata mtoto mdogo anamfahamu, anaitwa Steven Charles Kanumba. Harmonize amesema kwamba lo, so if I die today everybody will talk about me just like the way they talking about Kanumba. Wow, respect me now, I wanna feel your love. Acha kuficha, acha kuficha ficha ukweli. No one can do this level. Oh hey. Sasa hapa anachokizungumzia Harmonize ni kwamba kama unampenda basi wewe muonyeshe hiyo love ambayo wewe uko nayo, kwa sababu anataka kuifeel, yani anataka kukuona wewe ambaye ni shabiki yake unamkubali na vitu kama hivyo, muonyeshe huo upendo kwa sababu anataka siku moja akifa akumbukwe kama the greatest Kanumba ambaye aliweza kuacha historia kubwa sana, na mpaka leo hii watu bado kuna neno moja tu linawasumbua, wanasema kwamba Bongo Movie imekufa kama vile ambavyo amekufa Kanumba. Na nafikiri hilo neno aliyelizungumza linaendelea kuwatafuna sana wasanii wa Bongo Movie, kwa sababu ni kama watu hawaipi tena jicho la tatu Bongo Movie, wanaichukulia poa sana, na kumekuwa kuna kasumba kama ambavyo tunasikia kina Baba Levo wanawadisi waigizaji wa Bongo Movie kwamba hawajipi thamani, hawana value na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kugundua jinsi gani ambavyo aliyetamka kwamba alipokufa Kanumba na Bongo Movie imekufa ameacha kalaana fulani hivi, ni bora tu asingezungumza. Yaani ni kama ambavyo labda itokee, tuseme itokee, tunaongelea mifano hapa kwamba labda Diamondplatnumz leo hatuko naye duniani, alafu mtu aseme kwamba toka amekufa Diamondplatnumz hatuoni wasanii wakienda kimataifa na vitu kama hivyo, wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni athari. Sasa bana, Harmonize ameonekana ku appreciate kwa asilimia kubwa sana, na tamani legacy yake iweze kubaki kama ambavyo imebaki ya Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie ambaye aliweza kutengeneza historia kubwa sana kwa movie zake. Mimi naikumbuka sana ile movie ambayo amecheza Kanumba, Johari na Ray, ambapo Ray alikuwa na HIV, unajua zile, na kipindi kile unakumbuka ukimwi ulikuwa ni hatari sana. Achana na sasa hivi unaweza ukanywa dawa ukasurvive. Watu ambao wana ukimwi wanaishi kama tu watu ambao hawana ukimwi. Yani HIV imekuwa kama vile tu ni ugonjwa fulani tu ambako kila mmoja anaweza akaishi nako. Lakini kipindi hicho ambacho wanatoa hiyo movie bana, ilikuwa ya moto sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna burudani kubwa sana, na ukiangalia maigizo yao ya zamani, ukimwangalia mule Kanumba ameweza kugusa familia, watoto ambao wanasoma shule, umeelewa, watu wa mtaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kugundua jinsi gani ambavyo alikuwa anafanya vizuri sana. Hiyo ndio movie ambayo pekee mimi naikumbuka sana, lakini kuna ile nyingine ameigiza kama mchawi. Tuachane na hizo. So hapa Harmonize amesema kwamba akifa akumbukwe kama Steven Kanumba. Hasa mimi nataka nipate maoni yako kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza Harmonize, kwamba akifa na yeye pia watu wamkumbuke kama Kanumba. Unaona kile ambacho anakifanya Harmonize kitaweza kumfanya naye pia siku akifa kama ambavyo amezungumza atakumbukwa kama Steven Charles Kanumba? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini pia nimekuuliza swali mapema kabisa kuhusiana na ngoma hii ambayo imefanyiwa remix ya Champions, ngoma ambayo amefanya Kontawa. Mwanzoni alikuwa amemshirikisha Nay wa Mitego, wameweza kufanya vizuri sana. Ni ngoma ambayo mpaka saizi mtaani inafanya vizuri sana. Lakini pia ya Harmonize imeweza kuachiwa na inafanya vizuri pia, inafanya vizuri sana kwenye platform hizo ambazo zimeweza kupostiwa. Kama hujaisikiliza unaweza ukaenda ukaisikiliza ukaniambia pia ni mstari gani, line gani ambayo unaipenda hapo. Lakini kile ambacho amekisema hapa Harmonize kikubwa zaidi ni kifo chake, alafu then akumbukwe kama Kanumba. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Edmund huyu hapa. Umeona sasa nimemkubali rasmi.
Mtoto wa Mwijaku wa kwanza eh?
Wa kwanza wa kiume.
Ah, kwa sasa hivi Mwijaku na watoto wawili.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kumkubali.
Sasa
Umeona sura yangu kabisa, umeona? Umeona eh?
Yaani ile aloposti Kajala ndo hii.
Acheni vitu vya kitoto bwana, tuongee vitu vya msingi. Hapa tunazungumza vitu vya msingi.
Sasa ndio maana unaweka clear tu.
Acheni kuongea kuhusu takataka, tuongee vitu vya msingi. Swali lingine?
Swali lingine, leo tumekuona uko na Kamshange na kuna siku moja mlikuwa mnazunguka kwenye Fiesta na ukazungumzia kuhusiana na Kamshange na juu ya Harmonize. Kwa leo Kamshange yuko hapa, ulisema kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho niliwahi kuzungumza.
Ulikizungumza Mwijaku, Kamshange yuko hapa.
Kamshange ni pesa, nakuja nisikize. Kamshange ni personal assistant wangu.
Sasa
Ni labda mngeniuliza, je, litakuja lile la Manara?
habari ya Mwijaku, habari
Hilo ndo swali.
Sasa wewe mbona kimbia maswali bana?
Mwijaku
Hajawahi huyu Kamshange, she's very beautiful. Look at her.
Usikimbie maswali Mwijaku.
Ndio nakuja na mimi nakujibu sasa.
Ehe.
Yeye kaniuliza na mimi nakujibu. Hii ndio jibu langu.
Ndio. Hajamaliza swali lakini.
Kashalimaliza, nishalijua.
Sijamaliza swali
sijalimaliza.
She's
bwana.
Ulizungumza kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB alikuwa kama
Alikuwa anatembea na Kamshange, sio alikuwa kama, alikuwa anatembea na Kamshange.
alikuwa anatembea na Kamshange. Ulizungumza kwa kauli yako na Kamshange kama
Sasa wewe tena
Umemaliza?
nilisikia story kwamba alichukizwa na kauli yako ambayo
Umemaliza niongee?
yes.
ulizungumza.
Kwanza alikuwa anatembea kweli?
Umemaliza? Umemaliza niongee?
Kamshange yuko hapa.
Haya, umemaliza ndio niongee sasa.
Ndio.
Nimemaliza.
Kamshange yuko hapa. She's very beautiful by the way.
Kamshange.
Ngoja nimalize, usiongee lolote.
Atazungumza.
Hawezi kuzungumza.
Kwa nini?
Inabidi
Mimi
Okay.
azungumze.
Sawa, sawa. Acha asizungumze.
huyu ni assistant.
Acha asizungumze.
She's beautiful. Hivi kwa kumtazama Kamshange, ngoja rudi nyuma wa zoom kidogo. Kwa kumtazama Kamshange juu mpaka chini. Toa kidogo mic, sorry kidogo. Kwa zoom mic, kumtazama Kamshange juu mpaka chini.
Anaweza katoka na Harmonize.
Unaweza kumfananisha na takataka hizo?
Ah, no, okay, sawa.
Nakuuliza swali.
Kwa kauli yako Mwijaku
Hatufananishi.
Na mimi nakuja huyo kwa Kamshange, ukimwangalia kuanzia utosi, nywele ya milioni 6, koti kali, fulana kali, jeans kali, kiatu cha Gucci.
ulizungumza.
Bado simu.
Hebu muonyeshe simu, unatumia simu gani? Naomba utoe simu. Naomba tutoe simu unatumia. Kamshange. Hii hapa.
No, umejaa kuacha.
Macho matatu.
Mwijaku acha bwana.
Unaweza ukafananisha na takataka. Huyu anaweza kutembea na watu wasiojitambua. She's very beautiful.
Shusha mic kidogo tuambie.
Ana mpenzi wake yuko Dubai. Ana mpenzi wake yuko Dubai. Kama kuna mtu alibahatika kupita hapa, labda Kamshange mdogo wake au kopi, lakini sio.